Afisa mmoja wa polisi aliyekuwa amelewa pombe nchini Zambia aliwaachilia huru washukiwa 13 waliokuwa kizuizini ili waweze kusherehekea mwaka mpya, maafisa wanasema. Mpelelezi Titus Phiri alikamatwa baada ya kuwaachilia washukiwa hao kutoka kituo cha polisi cha Leonard Chelo katika mji mkuu Lusaka kabla ya yeye mwenyewe kukimbia pia. Washukiwa hao 13 walikuwa wanatuhumiwa kwa makosa kama vile shambulio, wizi wa mabavu na uvunjaji. Kwa sasa wote wapo mafichoni na msako mkubwa umeanzishwa kuwatafuta. Msemaji wa polisi Rae Hamoonga alisema kuwa Phiri akiwa katika hali ya ulevi alilazimisha kuchukua funguo za seli kutoka kwa Constable Sarah Banda katika usiku wa mkesha wa mwaka mpya. Baadaye mpelelezi Titus Phiri alifungua seli za wanaume na wanawake na kuwaamuru washukiwa kuondoka, akisema wako huru kuingia mwaka mpya. Alisema kati ya washukiwa 15 waliokuwa kizuizini, 13 walitoroka. Kufuatia tukio hilo, afisa huyo alitoroka eneo la tukio. Phiri bado hajatoa maoni kuhusu madai hayo. Akijibu kuhusiana na tukio hilo, msemaji wa zamani wa rais na wakili Dickson Jere aliandika kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook, "Kila nikifikiria tukio hili naishia kucheka. La kuchekesha kweli, lakini nikakumbuka tukio kama hili mwaka 1997." Katika mkesha wa mwaka mpya 1997, jaji wa mahakama kuu marehemu Kabaso Chanda aliyekuwa mtata aliamuru kuachiliwa kwa washukiwa 53, baadhi yao wakiwa wameelezewa na polisi kuwa ni watu hatari. Chanda alikasirishwa kwamba washukiwa hao walikuwa wamekamatwa tangu mwaka 1992 lakini hawakuwa bado wamefikishwa mahakamani. Uadilifu ukicheleweshwa ni sawa na kunyimwa, alisema wakati huo. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.